Hii ni kamati ya bunge ya bajeti ambayo imefanya ziara ya kutembelea mashamba makubwa ambayo yanazalisha mboga mboga, maua pamoja na matunda ambayo ipo Arusha. Lakini Jackline Mkindi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya uzalishaji wa mboga na matunda TAHA alipata nafasi ya kuieleza kamati hiyo jinsi ambavyo mashamba makubwa hayafanyi kazi sasa hivi kutokana na sababu mbalimbali. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni vitu ambavyo vilipelekea mashamba haya makubwa kuweza kufungwa. Katika ziara hiyo ambayo iliratibiwa na chama cha wazalishaji wa mboga mboga na matunda TAHA ilifanyika wilayani Arumeru mkoani Arusha na kukagua mashamba ambayo yanaendelea na uzalishaji na yaliyositisha uzalishaji wake, na kusema kwamba mchango wa sekta ya kilimo na maua pamoja na mboga mboga ni sekta muhimu na zinatakiwa kufufuliwa kwa manufaa ya nchi.
Lilikuwa ni shamba la maua likiitwa La Fleur d'Afrique. Kwa hiyo ni miongoni mwa mashamba ya maua ambayo yalikufa hapo nyuma, lakini yakabadilisha, wawekezaji wale wakabadilisha matumizi. Kwa hiyo likaingia kwenye uzalishaji mkubwa wa mboga. Kwa hiyo lilikuwa ni mojawapo, likaanza kuitwa Arusha Blooms. Kwa hiyo lilikuwa ni mojawapo ya makampuni makubwa sana ya kuexport mboga kutoka Tanzania kwenda kwenye masoko ya dunia. Na kama tunavyoona hii facility hapo hiyo ndani ina kila kitu. Yaani ukiingia humo ndani ina mpaka cold rooms, kila kitu zipo. Shamba hili lote lina ukubwa wa hekari zaidi ya 1400 na nusu yake imebaki upande ule, lakini ukiangalia hilo shamba tulilotoka sasa hivi, hiyo kampuni tuliotoka Right Zone wamerent, serikali imewapa kwa ile lease ya miaka 30 na kitu 33. Kwa hiyo shamba lingine la karibu hekari 700,000 hapa, 700 limebaki. Shamba hili ukiangalia kote huko walipootesha mahindi humu, tulikuwa tunaotesha mboga, high value vegetables kwa export. Lilikuwa limeajiri wafanyakazi takriban 350 mpaka 500 kwa mwaka. Walikuwa wanagenerate hela nyingi sana, dola za Kimarekani, lakini zaidi wakulima wa eneo hili walikuwa wanafaidi sana. Lilikuwa linanunua mboga kutoka kwa wakulima zaidi ya 1500 kwenye eneo hili. Kwa hiyo lilifunga. Sasa hivi shamba hili liko mikononi mwa serikali, liko kwa PST, Wizara ya Fedha, na ndio katika mashamba ambayo sasa tunatazamia kuishauri serikali yarudi kwenye uzalishaji, kwa sababu miundombinu zote zipo kama tunavyoona, kila kitu kipo. Ni mwekezaji aje hapa apewe terms zinazoeleweka, aanze biashara.
Aingie mbia na Mwafrika na Mtanganyika.
Hapa ni shamba la Watanzania. Hili ndio shamba lililokuwa la Mheshimiwa Felix Mrema.
Felix Mrema, yes.
Ndio.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo ndio alianza na maua, baadaye wakaingia kwenye mboga. Sasa liliondoka likiwa linazalisha mboga. Sasa hivi SUMA wako hapa, ndio wanalinda haya mashamba yote na ndio wanaolima sasa hivi mahindi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba miundombinu inapokaa muda mrefu, kwa mfano ma cold room haya manini bila kutumika automatically tu na bila kufanyiwa service, inaharibika. Lakini kubwa ambalo tunaliona pia tunapoteza ile rasilimali watu, ujuzi. Kama tulivyoona vijana wale waliokuwa wanatumika kwenye hilo shamba huko, ni ujuzi wanaopata ndani. Sasa ghafla kampuni inapofunga wale wanaachwa mtaani, tunapoteza pia ujuzi. Vijana wengi wako mtaani sasa hivi hawana kazi, wanawake walikuwa wanalima mboga wanauza hapa, hawana ajira hivyo. Yeah. Wa maua hapana. Wawekezaji wa maua hawakwenda Kenya, pengine waliondoka wakaenda nchi nyingine. Lakini wengine kwa mfano kama wa Kiliflora, kuna baadhi ya wawekezaji wa zamani kabla hawajauza nao shares bado wapo. Lakini kikubwa ambacho tunaweza tukakisema bila kuficha kama Watanzania ni kwamba mikopo hii ilikuwa mismanaged. Na haikuwa mismanaged kwa upande wa private sector peke yake. Ilikuwa public private. Kwa hiyo hichi lazima tukiweke tu wazi kwamba upande wa serikali kulikuwa na upenyo uliosababisha upande wa sekta binafsi nao wakatumia ile loophole wakafanya yaliyofanyika, kwa hiyo mikopo haikurudi.
Kwa uwazi huo huo, swala la sera zetu zilikaa vizuri,
Lakini vile vile sasa kipindi cha huko tulikotoka, kiukweli sasa hivi tunashukuru kwamba tunaona mabadiliko ya sera yanafanyika kwa haraka na tunaona ahueni kubwa kwenye sekta ya kilimo hususan horticulture. Lakini huko tulikotoka kwa kweli kulikuwa kuna sera nyingi sana pia ilichangia.
kwa hiyo na yenyewe ilichangia.
Mazingira. Kwa hiyo walikuwa wanabanwa sana, yaani kodi, tozo, ushuru zilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ina frustrate pia wawekezaji huko tulikotoka.
Kamati ya bunge ya bajeti imefanya ziara katika mashamba haya ya matunda na mboga mboga katika wilaya ya Arumeru hapa mkoani Arusha, na sisi kama kamati tumejionea hali halisi. Tumetembelea shamba la mbegu, lakini tumetembelea shamba la maua na mashamba mengine. Kwa kweli tumejionea uhalisia kwa sababu tulishaweza kukaa na mkurugenzi wa TAHA pale bungeni akatueleza hali ilivyo. Sasa leo kamati imejionea hali halisi ilivyo, mashamba yanayolimwa na mashamba ambayo pia sasa yamekuwa mashamba pori. Kwa hiyo kama kamati, kwa utaratibu huwa tukishaona hali hii ilivyo na baada ya kupokea taarifa hii, basi kama kamati tutakaa na tutapitia hali uhalisia huo, kwa maana mashamba ambayo hayajaendelezwa na hata haya ambayo yanafanya kazi na changamoto moja na changamoto mbalimbali, basi kama kamati tutakaa na kujadili na hatimaye kupeleka mapendekezo kwa serikali.
Top. But then our customers will also do their own tests, and they charge us for that test as well, for the privilege.
And if you fail,
If you fail, reject.
gone.
Reject. All gone. And if you fail too many times, you can be blacklisted. So there's a big exporter in Kenya who's just had their export license temporarily revoked, and they will not be able to export anything to Europe for the next month, I think.
Sorry. With all of these challenges, do you think this project is viable on your side as an investor?
It is. Yes, it certainly is. But we would like to make it as easy as possible without too many of the other challenges that organizations face. We have enough challenges trying to be successful just on the production side. If you compound that with too many other challenges, then it becomes uninteresting.